Wote tunafahamu kuwa mzee Sunday Manara ambaye ni baba mzazi wa afisa habari wa Simba Haji Sunday Manara ni mchezaji wa zamani wa Yanga, lakini pia ni kiongozi au ni shabiki kindakindaki wa Yanga licha ya kuichezea tu, lakini amekuwa na mapenzi makubwa, na wakati mwingine tumekuwa tukiona hadharani akutaniana na mwanaye ambaye mwanaye yuko Simba akiwa Yanga. Lakini leo baada ya kuulizwa baadhi ya maswali yanayomhusu mwanaye ambaye wengi wanatania au wengi wanasemaje kwamba huwa anaharibu brand ya Yanga, ana nini cha kusema?
Inabidi lazima tukisogeze mbele sana kama tunataka tuwe kweli.
Ndio. Kwa hiyo umesema wanatakiwa kufanya mabadiliko, labda katika maeneo gani sasa unatazama wanatakiwa wafanyie mabadiliko?
Naam. Hii timu haina uchezaji wenye kiwango cha juu, kwa sababu Yanga Afrika ni timu kubwa ina wachezaji wengi wazuri, itakiwa ionyeshe mpira wenye hadhi na gharama za timu yenyewe ulivyo. Sasa hivi hii timu inaonekana kama ni timu zingine zote za daraja la kwanza tu. Kama ingekuwa sio kutumia jina la Yanga huwezi kuona tofauti yote pale.
Ndio. Kupitia kwa makamu mwenyekiti Mwakalebela alikuwa anasema wanataka kumpeleka Haji mahakamani kwa sababu anaichafua brand ya Yanga. Wewe kama babake mzazi, lakini pia kama mwanachama na gwiji wa Yanga Africans, una nini cha kuzungumza?
Mimi nafikiri siwezi kuzungumzia habari ya Haji na Mwakalebela. Nafikiri habari ya Haji na Mwakalebela ni vizuri kumuuliza Haji mwenyewe au kumuuliza Mwakalebela mwenyewe. Sijui kwa nini wanakosana au sijui kwa nini bana kushamana. Mimi ni Sunday Manara, uniulize habari nihusu mimi Sunday Manara.
Ndio, wewe Sunday Manara ni mshabiki au ni mgwiji wa Yanga. Tunataka tufahamu kwa upande wako nani Haji Manara anashutumiwa na Yanga, maana Mwakalebela anaiwakilisha Yanga kwamba anaichafua brand ya Yanga. Wewe ukweli unadhani kuna ukweli wowote anaichafua?
Siwezi kukataa wala siwezi kukubali. Vizuri muulize Haji mwenyewe Manara na muulize vile vile mwenyewe Mwakalebela. Maana kama ana makosa atashtakiwa, na kama hana makosa Mwakalebela hana haki ya kumshtaki. Kwa hiyo wao ndio nafasi nzuri ya kujibu swali hilo.
Ndio, lakini timu ya Simba wiki iliyopita.